Asante sana Your Excellency, kwa ruhusa yako naomba niwaite familia ya mwenda zake Amos Kipngetich Rotich, tafadhali kwa heshima waje hapa mbele kwenye jukwaa, nao pia wapate nafasi ya kupeana rambirambi zao. Atakayewaongoza Richard Langat ambaye ni mjomba wa mwenda zake. Familia ya Amos.
Okay, thank you. Thank you very much. Our President, the Deputy President, and all our leaders, and all protocol observed. I would like to take this opportunity to pay tribute to our departed brother, our departed son. We are from the family of Amos Kipngetich. Amos Kipngetich was a Kenya Forest Service officer. He's only 23 years old. I think he's the youngest of all of them. Of all those who have perished, he's the youngest. And he's the second born to this mother. This is the mother of Amos Kipngetich. And these are the children, these are the brothers. This one and this one. So, Amos is the second born. Na ni kijana peke yake ambaye huyu mama amekuwa akitegemea. Na hivyo basi, now that Amos has gone, this mother is very desperate. She has lost a breadwinner. I would like to give her a chance to say something.
Asante sana Rais wetu William Samoei Ruto na gavana wetu Patrick Ole Ntutu. Wacha niseme kwa lugha ya amamwa ale pole en kijanayat nekokibet Amos Kipngetich neko lakwet nekotegemeo en gaa. Lakwani ko koming'in kobo kenyisiek 23 years kokikatoretech mheshimiwa en ele kikokertech kole kiki biik chekikimi ng'wony. Kosirwan lakwani konomwon kole sikotoretech. Ko kon kokakimut lakwani ko kokaker ng'wonindo neo mising. Ak akergei komomi kit nobo ot en emoni. Nekolei Jehova ndakan imuti lakwani imutan amun ko toretindet inoni ang'etu sayai nee. Lakini koabolei Jehova amun ko inye nekoibongoni chu tugul. Ko amwoun Arap Ruto alein momi kit netongen. Atinye lagok en sukul che kosomesoni Amos. Ngandan kotom koyai lakwani kenyisiek ata kotinye nekit 3 years ngesir koik forest kwo ng'alekab forest. Ko lakwani ko koborchingei korok kole amoche asomesan chekitupche si en betusiek alak konamun akinye eun amun ane ak ane ateche family ne nenyun. Ko kotoreti lagok chemi sukul, kwatinye lakwet nemi university, lagok oeng chemiten secondary. Ko kongowo kwo Amos ko koriryo ko nebo iman kole momi kit nekebo, kakeeku chokora kong'eten nguni. Takosomesanech ng'o? Amwoun any our excellent Arap Ruto alenjin toreton kabisa indewon lakwa en lagochu chuk chu atinye nafasi non kobo Amos asitakorotwech moet amun kiku buch, kiku zero. Kot komiten ofisa wa forest range, mimi ni mama yake. Tafadhali kama uone yani njia yote uweke mtoto mmoja yangu nafasi ya Amos. Komamwoe kiy, otoreton kityok asitakiburyen tugul en emoni. Kongoi.
His Excellency William Samoei Ruto, His Excellency Deputy President Kithure Kindiki, and all protocol observed.
I can say good morning. I'm brother to Amos, nasoma Kisii University, 1.1 student first year. Acha kwanza nisome tribute. Today we gather with heavy heart to say our final goodbye to our hero, beloved brother Amos Kipngetich. You are more than a brother, you are a friend, a guide, and a source of strength to the entire family. Your kindness, humility, and warm heart will always be remembered. Though death has taken you from us, memories we shared will live forever in our hearts. Your life touched many people, and your absence leave great void that can never be filled. We thank God for the time we had with you as we lay you to rest. We pray that the Almighty grant you eternal peace. Rest well, our dear brother Amos. You will always remain in our hearts. Rest in peace, Kipngetich Soget. The last talk we had with our brother Amos ilikuwa Saturday, kabla hiyo nini itendeke. Alikuwa ananiuliza unitumie account number ya shule, kesho nikulipie fee ya hii SEMS ya 1.2. Nikamwambia sawa, saa hii niko class, niende nitakutumia niende kwa nyumba. Kufika kwa nyumba stima ikapotea. That's nini Sunday asubuhi kaniambia huku nitumia ile account number, nikamwambia stima ilikuwa imepotea but nitakutumia saa, nikamtumia. Niliposikia hivyo nikasema tu ni Mungu amepanga. Ni Mungu amepanga. May you rest in peace. What I can say, you are the pillar of the family and nobody can fill the hole you left. Now, because you have left Amos, I can say, so sad to say this, I ought to wear the shoes you are. I must. Nafaa nichukue majukumu yote ya familia. Mungu anisaidie. Mungu unisaidie. Amos hata hakuwa ameambia madhe kuna construction material iko mahali inafaa iletwe. Kuna construction material alikuwa ameleta mawe na nini. Hiyo construction material yote hakuwa amemaliza kuleta. Sawa, asante.
Okay, thank you. Mr. President, this mother is a single mother, anajisimamia. Na huyu kijana ambaye ameshaongea hapa ako Kisii University. Alikuwa anategemea huyu ambaye amelala sasa kwa mambo ya afisi. Sasa kuna mtoto ambaye ako form 4 na kuna mwingine ambaye ako Emurua Dikirr form 3. Na huyu ako university sasa. Na tegemeo sasa amelala. I hope you have gotten. But all in all, we have been consoled. We have been consoled by the fact that death is such a lonely and a private matter that all others, however loving, can only be observers. We have seen them, they have gone, they have gone. We cannot help. We only say, fare thee well. Rest in peace. Thank you.
Tunaendelea kuombea kila jamii